Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, moja kati ya story ambayo siku leo Juma Lokole ameamua kuithibitisha wazi ni hii story ambayo inamuhusisha msanii Diamond Platnumz kuoa mke wa pili. Tunafahamu kuna kile kipindi kaka wa Diamond Ricardo Momo aliwahi kuzungumza hii habari waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba mtangazaji Aaliyah ataolewa mke wa pili na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia kitu ambacho kinatusababisha tuendelee kuamini basi huu kweli ambao Juma Lokole ameweza kuanika kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kupitia Lokole hapo ni hili swala la msanii Diamond ambalo aliweza kulizungumza basi wiki iliyopita. Tulishuhudia Diamond aliweza kuandika ujumbe kupitia page yake ya Snapchat, aliweza kuandika ujumbe ukiwa unazungumza kwamba kuliko udharau mwili wako na kupoteza pesa zako na wasichana tofauti, basi hakutakufikisha popote. Lakini kitu cha muhimu unatakiwa utafute msichana wako mmoja au wasichana wawili au utulie zako au uamue kuongeza watatu mpaka wanne. Sasa hiyo kauli watu wengi sana walichukulia kwa namna tofauti. Wengine wakawa wanadai huenda msanii Diamond Platnumz tayari amekwisha oa mke wa pili au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa kuna mmoja kati ya Mbeya tunaweza kusema ameweza kumtafuta Juma Lokole na kuweza kumpatia story nzima kuhusiana na msanii Diamond basi kumuoa mke wa pili mtangazaji Aaliyah huko Zanzibar. Lakini hiyo ndoa imefanyika kwa siri sana. Nitakwenda kukuonesha message ambazo huyo mtu aliweza kumtafuta Juma Lokole na kuweza kumpa mchongo mzima au tunaweza kusema story nzima kuhusiana na hiyo ndoa. Lakini pia swala ambalo linaendelea kusababisha watu wengi sana waweze kuamini hii story ni baada tu ya Diamond kuanza kuandika ule ujumbe basi katika ukurasa wake wa Snapchat kueleza kwamba kama unaona hautosheki na mwanamke mmoja basi unaweza kuongeza wa pili, unaweza kuongeza watatu, unaweza kuongeza wanne. Sasa pia baada ya Diamond kuweza kuandika huo ujumbe tumeweza kuona ni kama vile kukawa na tofauti kati yake pamoja na msanii Zuchu mpaka kufikia hatua basi baadhi ya media wanaanza kuzungumza tofauti tofauti huku na kule, wengine wakiwa wanadai Zuchu ameweza kumblock Diamond, Zuchu ameweza kublock familia nzima ya Diamond. Stories zikawa nyingi sana. Sasa hii story ambayo Juma Lokole ameweza kuileta leo na kuanza kuzungumza kwamba basi huenda bosi wake ni kweli ameweza kuoa kisirisiri, kwa sababu kama aliweza kumuoa msanii Zuchu kwa siri sana bila mtu yeyote kujua, basi anaweza pia kumuoa mwanamke mwingine kwa siri bila ya mtu mwingine pia kujua. Sasa nitakwenda kukuonesha huu ujumbe au huyu mtu ambaye alikuwa anachat na Juma Lokole, na Juma Lokole ameweza kuanika wazi wazi kupitia page yake ya Instagram na kuonesha wazi ni kwa namna gani basi kuna umbea wa moto ambao atakwenda kuuanika hivi karibuni katika application yake ya Lokole app. Huyu mtu kwanza amemtafuta Juma Lokole. Juma Lokole aliweza kuficha jina lake na namba yake akaificha. Baadaye huyu mtu akamwambia bana yeye, akaweka emoji za kucheka akamwambia huku si Simba ameoa jamani. Akamwambia Juma, unajifanya hujui Juma, sio kweli. Juma akamuuliza amemuoa nani? Akasema tena jamani, sasa shida mnaleta umbea nusunusu, lete na ushahidi tupande nao. Nyie si mnasema nachagua umbea, lete ka video, leta ka video kama ni kweli nikulipe, niwape burudani wa mbea wangu. Akasema mimi najua kamuoa Zuchu, haya kuna nani mwingine mnayemjua, lete video. Huyo mashahidi akamwambia kwamba hamna, mimi sina picha Juma, wala sio kama nataka upandishe, ila nasikia Aaliyah kaolewa eti huko Zanzibar. Sasa unaweza kuona hii ni kama vile huyu mtu ana ushahidi na hichi kitu, lakini hana ushahidi wa video wala hana ushahidi wa picha, lakini aliamua tu kuongea na Juma Lokole na kumwambia kwamba Juma, bana tayari huko mtangazaji Aaliyah amekwisha olewa mke wa pili, hivyo basi tusubiri leo kesho msanii Diamond Platnumz aweze kuanika hizi habari kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo ilivyo kawaida yake, yeye akiona kimya kimya na baadaye anaweza kupandisha picha. Tunakumbuka hata kile kipindi cha Zuchu alienda kumuoa Zuchu kwa Sheikh Walid kule Kinondoni kwa siri sana, na baadaye basi akaweza kuongea na familia yake, lakini pia akaweza kuongea na familia ya Zuchu kwamba yeye tayari ameweza kukamilisha kila kitu na Zuchu tayari ni mke wake halali. Sasa ukiangalia hii story ya Aaliyah ni kama vile na yenyewe inaenda kujirudia kama ile story ya Zuchu, kwamba tulisikia tetesi Zuchu ameolewa lakini hatukuwa na uhakika mpaka baadaye Diamond alipokuja kuthibitisha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa hivi kuna tetesi za mtangazaji Aaliyah ameolewa kwa siri sana. Ukiangalia mtangazaji Aaliyah ni mtangazaji ambaye anatangaza katika media ya Wasafi kupitia upande wa radio, lakini ni mtangazaji ambaye aliwahi kuwa karibu sana na Diamond, na mpaka hiyo story inazungumzwa hivi ni kwamba ukiangalia kaka wa Diamond Ricardo Momo ni mtu ambaye anamkubali sana mtangazaji Aaliyah, lakini pia ni mtu ambaye anamsifia mara nyingi sana, na ndio maana Na yeye pia msanii Diamond anamkubali kwa kiasi kikubwa sana, licha ya kwamba Zuchu kwa upande wake yeye hapendezwi na hilo swala na anaona kwamba ni kama vile Diamond anamvunjia heshima. Lakini pia story ambayo ipo tayari, mtangazaji Aaliyah amekwisha olewa na msanii Diamond Platnumz huko Zanzibar kwa siri sana, na huyu mtu anadai bana, siku yote muda wowote msanii Diamond atakuja kuianika hiyo taarifa kwenye mitandao ya kijamii na Juma Lokole ataweza kumwamini huyo mtu. Lakini kitu kizuri ambacho tunakifahamu kwa Juma Lokole, Juma Lokole mtu yeyote akimletea taarifa ya umbea, ni kweli Juma ananunua umbea, lakini akimletea taarifa ambayo haina ushahidi, yeye anaianika tu kwa kawaida kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiona Juma Lokole anakuambia fungua application yake ya Lokole app, basi ujue huo umbea una ushahidi wa video, lakini pia una ushahidi wa picha. Sasa hizi ni message tu, sio rahisi kwenda kuweka kwenye application ambayo watu wengi wamelipia kule. Hivyo basi wanataka umbea ambao una ushahidi kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana hizi ni message tu akaamua kuzianika katika peji yake ya Instagram, na watu wengi sana walicomment, wengine wakiwa wanadai bana, watu hawapendi sana mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, na ndio maana basi wameendelea kuweka vikwazo vikubwa na kuendelea kupelekea basi hili penzi likawa na mishike shike, au tunaweza kusema likawa na mambo mengi zaidi. Lakini tunachoamini bwana, Diamond na Zuchu ni mke na mume na wataendelea kuwa pamoja kwa sababu ni watu ambao wamekubaliana kuishi kwa pamoja, na kama kweli mtangazaji Aaliyah atakuwa ameolewa na Diamond, basi hiyo story tunaweza kusema italetwa hapa na wahusika wote. Tutaweza kumuona msanii Diamond ataleta hiyo story au ataweza kuanika picha kama ambavyo mwanzo aliweza kuanika picha kwamba tayari ameshafunga na ndoa na Zuchu. Ukiangalia hata familia ilikuwa haijui, Mama Dangote hakuwahi kujua, lakini pia Khadija Kopa na yeye pia alishtukia tu picha hizo hapo, na baadaye akashtukia, wakaja nyumbani wakatangaza hivi na vile, na mambo yakaendelea kama kawaida. Sasa hili la mtangazaji Aaliyah limekuwa ni kubwa zaidi. Watu wengi wakawa wanadai kwamba huenda ni kweli, kwa sababu ujumbe wa Diamond ambao aliweza kuuposti wiki iliyopita, ujumbe kwamba anaweza akawa na msichana wawili, watatu mpaka wanne kwa dini yake ambavyo inaruhusu, basi watu wengi wakawa wameamini na kuona kwamba huenda hili swala likawa na ukweli ndani yake. Lakini kwa nini aoe kimya kimya? Na ni kwa nini asiweze kumshirikisha mtu hata mmoja hata kwenye familia yake? Lakini tunaweza kusema pia inawezekana, kwa sababu hata kipindi anamuoa Zuchu hakushirikisha mtu yoyote, hakumshirikisha mtu katika familia yoyote, familia ya Zuchu au familia yake. Yeye alijiamulia tu na mwenza wake na baadaye wakafunga ndoa, na baadaye tukaona hawa hapa basi tayari ni mke na mume wa halali kabisa. Tujajua walimalizana vipi katika familia ya Zuchu, na baadaye wakaweza kumkabidhi mwanamke huyo kuishi naye. Sasa hii story tunasubiri Diamond atoe kauli yake, lakini pia tunaendelea kusubiri na yeye pia Zuchu aweze kuzungumza. Lakini tunachokifahamu ni kwamba Diamond na Zuchu bado wako pamoja, na hili swala la Aaliyah kuolewa na Diamond basi limetokea tu kama ambavyo hii story watu wameweza kuianika na imezungumziwa kama kawaida, lakini bado ushahidi wa video au ushahidi wa picha haujaweza kuthibitika wazi. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.